Amuri Yakutumba amefanya mkutano na jamii ya Banyamulenge katika eneo la Bibokoboko kwa lengo la kujadili hali ya usalama inayozidi kuwa tete katika ukanda huo. Taarifa hiyo imeibuka kufuatia kusambaa kwa video na sauti mitandaoni zinazoonyesha kiongozi huyo akizungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hilo kuhusu changamoto za kiusalama na namna ya kuimarisha utulivu.
Ya kusema kama wazalendo wa General Yakutumba watakuya kuiba ng'ombe Bibokoboko. Hivi mimi
Na alisema sio wake leo.
Ni baki. Ni baki. Si Bibokoboko. Kama ile maombi yenye aliomba ni ya kweli, General, tunakuomba amani. Utupe amani. Tunakuomba utupatie amani.
Wapatie amani.
Tunakuomba General, tunakuomba utupatie amani. Hatuombe huyu bwana mwenyewe anatoka Kinshasa. Hatutamuomba Mungu, tunakuomba wewe utupe amani.
Wakati taifa lake lisema awaombea amani, walisema kama na iwao pia wajikonforme. Kitu kilicho muhimu hapa ni kusema sisi sote tunahitajika kutafuta amani, hapana mtu mmoja. Bibokoboko itafute amani, sisi wazalendo tutafute amani, delegation inakuja itafute amani, watu wenye kuwa kule chini raia itafute amani, ngambo zote. Kulingana na hawa wazalendo, kuko wazalendo kadiri vile mtu mmoja alisema hapa, wazalendo wa kweli na wazalendo ambao sio wa kweli. Kuna wazalendo ambao walikuja kuwaiba hapa na wenye wako wanabaiba hapa, wengi wanabaiba pasipo izini yetu, wanakuja kwa mawazo yao, na ndio maana niko nawaambia wazalendo wote, hata Minembwe, kama sio tunaingia Minembwe, niliwaambia, niko nawaambia hivi, kama mnaingia Minembwe kuko population civile, kama kuko M23 tushambulie M23 yenye kuwa na silaha, lakini population civile ikuwe na amani. Njo neno letu hili, amani, watu wote wanapaswa kupata amani.
Waasi wa M23 kwa kushirikiana na AFC wameripotiwa kuchukua udhibiti wa mji wa Tushunguti ambao ni makao makuu ya kitongoji cha Ziralo katika wilaya ya Kalehe mkoani Kivu Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa taarifa, vikosi hivyo vya waasi vimeingia na kudhibiti eneo hilo baada ya mapigano na vikosi vya FARDC pamoja na washirika wao wazalendo kujiondoa na kuruhusu waasi kuchukua tena udhibiti wa mji huo takriban miezi miwili baada ya kupoteza. Inaelezwa kuwa wapiganaji wa wazalendo walilazimika kurejea upande wa Biriko, wilaya ya Walikale. Tukio hili linakuja katika wakati ambapo hali ya usalama inaendelea kuwa tete katika ukanda huo, huku Tuchunguti ikiwa eneo muhimu linalogombaniwa mara kwa mara kati ya pande hasimu. Mapigano makali yameripotiwa tangu alfajiri ya Jumanne Mei 5 katika wilaya ya Kalehe mkoani Kivu Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa taarifa, mapigano hayo yanahusisha makundi ya wazalendo dhidi ya waasi wa M23 AFC katika maeneo ya Lumbishi na Katale. Vyanzo vya kijeshi vinaeleza kuwa vikosi vya FARDC vinadaiwa kutumia ndege zisizo na rubani kushambulia na kuharibu mfumo wa ulinzi wa anga uliokuwa umewekwa katika maeneo ya kimkakati ya Lumbishi. Tukio jipya la ukosefu wa usalama limeripotiwa katika wilaya ya Kambove mkoani Katanga Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo watu wawili wameuawa kwa kupigwa risasi katika kile kinachodaiwa kuwa shambulio la kuvamia. Kwa mujibu wa taarifa za awali, waathiriwa hao ni mwanajiolojia Dominique Sambwa Lubula pamoja na dereva wake. Walikutwa wakiwa wamefariki dunia ndani ya gari lao lililokuwa na alama nyingi za risasi. Jeshi la polisi limeeleza kuwa tukio hilo lilitokea wakati walipokuwa wakirejea kutoka eneo la uchimbaji madini la Bumpe lililo takriban kilomita 18 kutoka Ngubungu kuelekea Likasi. Msemaji wa polisi Meja Charles Bine Lwamba amethibitisha kuwa waathiriwa waliingia katika mtego wa watu wenye silaha waliowavamia njiani. Maafisa wa usalama Wakiongozwa na kamanda wa polisi wa mkoa Blaise Kilimbalimba, wamefika eneo la tukio pamoja na wataalamu wa uchunguzi ili kuanza kazi ya kubaini wahusika. Tukio hili limeongeza hofu katika mkoa wa Haut-Katanga, ambapo matukio ya ujambazi, mashambulizi ya kuvizia na uhalifu mwingine umekuwa ukiongezeka hasa katika maeneo ya migodi. Wananchi wameendelea kutoa wito kwa mamlaka kuimarisha usalama katika barabara na maeneo ya uchimbaji madini. Tembo mmoja anahifadhiwa na UNCC ameuawa kwa kupigwa risasi na watu wenye silaha usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne Mei 5 mwaka 2026 katika eneo la Nyakakoma karibu na mipaka ya hifadhi ya taifa ya Virunga. Kwa mujibu wa taarifa za awali, inadaiwa kuwa tembo huyo alipigwa risasi wakati wa operesheni ya kurejesha wanyama hao porini baada ya kuingia katika maeneo ya makazi ya watu. Akizungumzia tukio hilo, mkurugenzi wa uhusiano wa nje wa hifadhi hiyo Methode Uoze amelaani vikali kitendo hicho, akitaja kama hujuma dhidi ya juhudi za uhifadhi wa mazingira katika eneo hilo. Amesema kuwa timu maalumu za uhifadhi huwa zinatumwa kudhibiti wanyama wanapovuka na kuingia maeneo ya watu, na kuongeza kuwa hatua za ulinzi kama uzio wa umeme zimeanza kuimarishwa. Taarifa zilizosambaa mitandaoni zikidai kuwa kiongozi wa Wazalendo James Fikadui ametiwa chini ya ulinzi na Namutaga Omari zimekanushwa kuwa si za kweli. Kwa mujibu wa taarifa hizo za mitandaoni, uvumi huo ulisababisha hali ya taharuki katika baadhi ya maeneo, ikiwemo kusikika kwa milio ya risasi usiku wa kuamkia leo. Akizungumza na Didas TV, kiongozi huyo Wazalendo alieleza haya.
Mie ni Fyeka Adui. Napenda kusema kwa ajili ya masasi yenyewe mnasikia jana. Ile masasi ilipigiwa kati yangu mie James Fyeka Adui na Omari na Mtaga. Ni kupitia huyu gangi. Huyu gangi ndo anatuma. Uko naona bazalendo wengi, uko nadhani kama bazalendo wa moyo, unadhani kama ni mapatriote. Kumbe kuko bazalendo tu ba infiltrate tu. Huyu tipe balimuletaka kwangu, bajene gariso bakasenga. Ndo balimkamata bakamuleta kuka yangu. Mie namuoji, namuuliza iko nani, anasema yeye ni mushi wa Bukavu. Namuweka pale jana mchana, nashuka naye nimubebe ku commandement ya unité spéciale. Sasa kufika pale kwa barabara, gari kakuya. Na ile gari mlikuwa bangine bazalendo. Ndo ita nigonga sasa, mwale kunigonga ndo soda wangu akarusha risasi yulu. Ndo yutipe tena nikamrudisha tena kubiro yangu pale. Mshangao kuyaona kosi na Mtaga analeta cortege yake kwangu mie. Analeta cortege kwangu. Staff yake yote ya commandement yote anaileta kwangu. Na huyu mwingine fudri wa basoda wawili. Na ule mwingine kama ndo adirie, kama ndo adirie, kama ndo nani. Huyu mwenye tena naye alikuwa na andake ya miti ya kufungia batu kule Manyange huku maparti ya Makikonde huku. Kama ndo adirie na mjua vile. Bakakuja bakanimenase. Nanzari bya mingi siwezi kubisema. Bya mingi siwezi kubisema, balifika kwangu kila kitu mubiro yangu balibeba. Silaha zangu zote na Mtaga akasomba. Silaha 30. Silaha 30 ndo zenye na Mtaga na nibeba. Na mapano na mamotrola vyote vya mnyumba vyote anabeba. Nikupitia huyu mtu. Huyu mtu namuoji namuuliza natoka wapi, ni Bukavu. Ni kufikisha hapa anasema nikuyaka tu. Karte yako iko wapi? Hana karte. Unalalaka wapi? Ase hakuna kwenye nalalaka. Ase naendeka niko natafuta kwenye kuko kilio na ndio kwenye ndalala. Oro ni mtu anaeneza kila kitu anaeneza. Haiko kusema ke ni duru, hapana. Nikaona hawa bazalendo wenyewe tunaweza kama tuko natumika nabo. Sio bazalendo halali, hapana. Sio bazalendo halali, ni bazalendo tu ba matumbo.
Kama kisi mimi nawaambia kama mimi niingia kizalendo, ni juu ya rahia yetu, ni juu ya nchi yetu. Na mimi siwezi ona watu kama na hawa ni waache, hapana. Lakini wamoja wao wanakuja kuwa defend watu kama ana hawa. Hawa mabandia. Si wa M23 hawa. Mtu mmoja anasema anatoka Bukavu, anafika hapa hana carte d'électeur, hana makao kwenye iko kwa mtu fulani, hata analala kwa mtu fulani halalaki. Hatujui analalaka wapi. Ajabu kuyaona na Mtaga akakuja kuniminasi kukaa yangu. Mie siyawahi kuenda kukaya na Mtaga. Hapana, mie sifikaki kukaa na Mtaga. Lakini mara kwa mara na Mtaga nakuja kukaa yangu, kuja kunipora, kuja kunishambulia mara kwa mara. Sijui deni niko na Omari na Mtaga. Ila sasa natangaje gere na Omari na Mtaga. Kama ile masasi mnasikia usiku, ni mie tulikuwa tunagombana na Mtaga usiku. Airudishie silaha zangu 30. Alibeba zingine za mbele tena 10. Leo tena nakuja anabeba 30. Mie nalomba huyu mtu nambeba kukomande baya special ndio niko nabeba kwa mida hii. Kisha sasa batu wachie tere na Omari. Batu wachie tere na Omari, tukungutane na Omari. Adabu ionekane basi. Sasa shida niko nameleza mtu hapana. Kitendo kinanifanyia jana msoko mbele ya watu, sitakisaulika Omari. Siwezi sahabu. Na hautanidanganyaka sasa ya msamaha tena. Rie nakatala. Na huyu mtu kwa muda hii na mbeba komandema ya unité spéciale, hivyo ndio watayua gisi batamjere. Lakini Omari silaha zangu alibeba 30 na vinginevyo vyote vinalisomba mka yangu. Nibione. Okay, je vous remercie.
Mwili wa mtoto mdogo umeripotiwa kuokotwa leo asubuhi katika barabara ya Shaba huko Kasenga ndani ya maeneo ya Mulongwe katika mji wa Uvira mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Kwa mujibu wa taarifa za awali, inadaiwa kuwa mtoto huyo alijeruhiwa kwa risasi kufuatia jana wakati wa mapambano kati ya makundi mawili ya wazalendo. Taarifa hizo zinaongeza wasiwasi kutokana na ongezeko la matukio ya ukosefu wa usalama katika eneo hilo, ambapo inaripotiwa kuwa takribani watu 4 tayari wameuawa kwa kupigwa risasi ndani ya siku chache zilizopita, pamoja na kupatikana kwa miili mingine isiyo na uhai. Wananchi na wanaharakati wanatoa wito wa dharura kwa mamlaka za usalama kuitisha kikao cha dharura cha baraza la usalama ili kutafuta suluhisho la kudumu na kulinda raia.
Kuwa tunahitaji katika kipindi hiki utusaidie kutuambia selon machozi ya raia gisi inaona hali ya usalama kuendelea kuzorota na mnaenregistre déjà makaa ngapi, ili mradi raia ipate kuwasikia vizuri kupitia mtandao wetu wa kijamii.
Oui, oui. Oui, ndaweza anza kuongea.
Ndiyo, ndiyo,
Ndiyo, sisi kama vuguvugu la kiraia, Machozi ya Raia, tunalaumu sana vitendo vya uuaji ambavyo vinaendelea kupitika katika mji wa Uvira tangia mwezi wa tatu mpaka hivi tuko endelea kuorozesha visa vingi sana.
ndiyo.
Tuachane na hivi ambavyo vilifanyika mwezi wa tatu, huyu mwezi wa nne tumesha gundua hali ya usalama mdogo ndani ya mji wa Uvira inaendelea kuzorota, na ukiwemo watu kuibiwa vitu vyao, masimu na kuibiwa pesa za mkononi, kusaa ambayo zingali za mbele sana za kuanzia 18h mpaka 20h watu wako naibiwa masimu sana. Mais aussi tukiachana na ile kuko aussi mahali za watu kupigiwa masasi kiolela, na tukiacha aussi hali za watu kupigiwa masasi kiolela, kuko aussi tuko tunalogota mamili ambazo hazina uhai mjini Uvira. Imaginez-vous, monsieur le journaliste, tuko le 5 ya mwezi wa tano, lakini tushakuwa déjà na visa tano za watu kufariki, nne vya watu kupigwa masasi na hali moja ya kulogota maiti ambayo tumelogota jana Kutanganyika. Hiyo hali haikuji tu sababu ya ajali, lakini ni hali ya wabandia ambao wako wanafanya hizo mahali makazi assassinat ciblé, njo iko natuma vile. Sisi kama Machozi ya Raia, siku ya kwanza tuliandikia wakuu viongozi kuambia Hivi gisi hali ya usalama mdogo unakuwa hivi ndani ya mji wa Uvira, ni vizuri wakuu viongozi waandae irjama kikao cha usalama cha watu wote ambao kutakuwa wazalendo, askari, mea na sisi mashirika za kiraia tuangalie mbinu gani ambazo tunaweza kufanya ili tuangalie ma mekanisme zitafanya juu hali ya usalama irudie tena tulivu hapa mjini Uvira. Lakini mpaka kwa sasa tunaona kama wanapuuzia kufanya hili kitu, bwana mtangazaji.
Naam, kama hawajajibu hivyo, nyinyi kama vuguvugu la raia ambayo inatoa Machozi ya Raia, mtachukua hatua gani ili kutokomeza jambo hili? Kwa maana inakuwa hali tete kabisa, kwa maana orodha za watu kuwa mpaka kufika tarehe 5 mwezi wa 5 inakuwa ni moja ni iko expensive sana kwa kuona kwamba inadhuru kabisa hali ya kibinadamu. Nyinyi kama Machozi ya Raia mnatoa wito gani kwa serikali na kwa raia pia?
Ndiyo wito wetu ambao tunatoa kwa sasa kwanza kwa raia, tunaanza waza kuangalia jinsi tuta révolter batu, tutabasisimusha, tuangalie jinsi tutajikamatia sepike sécurité. Maana tulishaandikia tushko tuna alerte na huko naona media didasi mko naona siku tuna alerte, wakipiga tunatumia autorité, tuko tunawaandikia hata mabarua, lakini tunaona hakuna nguvu yoyote ambayo autorité uko nafanya. Ndio maana tumeshasema hii hali ikishaendelea watu kupigiwa masasi kiholela, tutalamusha raia tufanye kitu ambacho mu niveau national watajua kama Uvira watu wanasirika ajili ya makazi asasina ambazo ziko zinatokea, na tutaangalia sisi kufanya kitu ambacho kitaonesha kwa wakuu viongozi kama population ya Uvira inasirika. Tuko tunawaza déjà nini tutafanya juu ya kukomeza hiyo hali.
Haiwezi kuwa pia sababu ya watu kutembea nyuma ya saa za kuingia ndani ama kukaa manyumbani ndio inaweza kuwa inaleta tatizo hilo.
Ile haiwezi kuwa tatizo, maana kila mkongomani iko na haki ya kutembea mwingine saa zote ambazo anataka. Maana serikali inapaswa fanya mbinu zote ili chunge usalama wa raia wake. Ile ni haki ya serikali kufanya vile, lakini yale ambayo tunakuwa amo 18h unakutana na watu wasiojulikana wanaanza kunyang'anya simu. Ile sisi kwetu tumeshafanya hata afisha ya kuambia watu kama ikisha 18h usikuwa unatembea tena na vitu vyako vya samani. Kama uko na simu unaiacha nyumbani, kama uko na pesa unaziacha nyumbani, juu usiende kutanana na wale watu wabaya ambao wananyang'anyana vitu, wakuomoa kukuta una kitu wakupiga hata makofi baada ya kutembea na simu, wakutana na wakupiga simu na wote wanakupiga masasi juu. Ile tunaambia watu kama wakuwa wanajihatarisha, wakuwa wanatembea bila vitu vya samani kwanza, kwa kuhofia usalama wao.
Didas TV nakushukuru kiongozi.
Nakushukuru tena watangazaji wengine, siku msisite kuniita.
Asante sana.